Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa kibali cha kuweza kukutana leo tena hapa. Mwaka jana siku kama ya leo ilikuwa Ramadhani ya 15 tuliweza kukutana, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu leo tumekutana tena. Leo tuko hapa ikiwa ni Ramadhani ya 18 katika zoezi la kuja kuungana na wanafamilia lakini wanafunzi wa shule ya Coastal katika kufuturu kwa pamoja, kwa maana ya kuja kukabidhi iftari.
Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama ilivyo ada, kuhurumiana, kusapotiana na kuonyeshana njia, lakini zaidi tuambizane mema. Tuko hapa angalau tusikie tunachopaswa kusikia, lakini tusikie tunachotaka kusikia, tusisikie tunachotaka kusikia. Hatukuja kwa imani zetu, ila tumekuja kwa ubinadamu wetu. Na ili uweze kuitumia imani yako vizuri, ni lazima uwe binadamu. Kwa hiyo mimi rai yangu kwenu kwamba tuwe binadamu ili tuweze kuweza kutumikia imani zetu vizuri. Na neno kwa wanafunzi, tuko hapa kuonyesha njia. Wengi wetu sisi ni wazazi wenu, dada zenu, wajomba zenu. Huu ndio utamaduni na hii ndio hulka yetu ya Kiafrika. Kuwepo kwetu pamoja na nyinyi, pamoja na kwamba tunashiriki katika matukio ambayo yanatukutanisha, lakini kubwa mnalopaswa kujua ni kusoma. Uwepo wenu kwetu sisi tunataka msome itikadi, desturi, mila, viende vikaweke kwenye mstari, visiwatoe. Kila itakapokuwa, popote utakapokwenda, amini kwamba unayo desturi yako nyuma, unayo imani yako na utamaduni ambao unakulinda na ambao utaenda kufahamisha popote utakapokwenda. Kwa maana mwanafunzi wa Coastal tunamtegemea abaki kuwa mwanadamu, abaki kuwa Mtanzania. Niseme nashukuru kwa uwepo wenu, nashukuru kwa support ambayo Tanga Women Gala, Self Love Team na wadau wengine wote tumeunganisha nguvu. Lakini nasema kwa karima hii Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kwa muda huu, akatubarikie kile ambacho tumetoa, akaturuzuku kikubwa zaidi, lakini akatupe moyo wa kuweza kushikana mkono na kuinuana ili hii furaha ambayo tunaitaka iweze kuendelea kadiri Mungu ambavyo atatuwezesha. Naomba niseme asante.
Ramadhan Karim, Saum Makbul. Kwa uchache tu, katika hili zoezi kuna darasa ndani yake. Darasa hili ni pana sana, lakini kwa ukumbusho tunaambiwa hamtofikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Sadaka ni kama kumkopesha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyo ambaye amekuruzuku kutoa sadaka, lakini bado tena atakulipa kwenye kile unachokitoa maradufu na atakujaza imani. Kwa hivyo wadogo zangu na ndugu zangu ambao tuko hapa, naomba hili zoezi la kakaangu Nasa Makau tunakwenda nalo, lakini kwetu liwe kama darasa. Nafikiri nimeeleweka.